9 hii hapa. Leo ni Septemba 29, Jumapili tulivu, Jumapili murua, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa kandanda kutokea maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji wa Limazabibu Dodoma Jiji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa ni CCM Jamhuri. Dakika chache kutokea sasa ama saa chache kutokea sasa, dakika 90 za moto zitakwenda kuchezwa pale. Lakini hapa niko na shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, jezi pekee inamtambulisha, lakini mbali na jezi tukiangalia mgongoni nambari 27 Mpanzu, huyu hapa mwamba, tuko naye katika dimba la CCM Jamhuri. Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona una furaha kweli kweli.
Yaani ni ubaya ubwela.
Kipi ambacho kinakupa furaha hali ya kuwa muda wa mpira bado?
Kitu kinachonipa furaha cha kwanza ni timu yangu. Ina consistency nzuri. Mechi 3, goli 9. Sasa kwa nini nisiwe na furaha?
Ukizungumzia mechi 3 goli 9, tukiwazungumza watani kidogo wananchi Young Africans, mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold walichokutana nacho, watu wengi wanasema huenda Simba hii leo akakutana nacho mbele ya Dodoma Jiji.
Sio kweli.
Kwa nini?
Unajua Simba inaingia kwenye ligi ikiwa ina uchu wa kusaka kombe. Kumbuka ndani ya misimu mitatu Simba hajachukua kombe ila NBC. Kwa hiyo usimfananishe na Yanga. Unajua aliyeshiba na mwenye njaa ni watu wawili tofauti.
Kwamba tayari mmejipata
Yaani kwa ujumla leo Dodoma Jiji wana kazi, wajishike.
kwa mechi 3. Bali na Dodoma Jiji, tuzungumzie klabu yako ya Simba kwa msimu huu.
Ndio.
Tayari muunganiko wa wachezaji umeshaanza kuona.
Kwa 80%. Yaani Simba hii ambayo haijaruhusu goli, ambayo ina magoli 9, ina mchezaji anayeongoza kwa assist Charles Junior Wa, bado haijajipata, iko 80%. Sasa ikifika 100 itakuwaje?
Unamwona nani akienda kutupia hii leo?
Ateba namba 1.
Magoli mangapi?
Ateba ataondoka na goli 2 au 1.
2 au 1? Mpira utamalizwa dakika 45 za kwanza ama dakika 90?
Mara nyingi ukiangalia Simba sasa hivi inamaliza mpira kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo tutarajie mazuri.
Kipindi cha kwanza Simba ana uwezo wa kupata goli 2. Iko kipindi cha pili ndio inaweza zikapatikana 1 au 2 zingine.
Kimataifa vipi msimu huu?
Akimataifa ubaya ubwela, Simba kituo cha mwisho fainali.
Fainali au kuchukua ubingwa?
Kituo cha mwisho fainali. Kwa sababu fainali huwa inaga mwenyewe. Juzi hapo tumeangalia Zamalek na National Ahly. Bingwa wa klabu bingwa kapigwa na mtu wa shirikisho. Watu wengi walimpa advantage ya hali, lakini matokeo yakaja kupigwa na mtu wa shirikisho. Kwa fainali huwa hainaga mwenyewe, na hali mara ya pili anapoteza kwa mtu wa shirikisho. Sasa ninachokizungumza tunasema kituo sisi fainali, jeuri hapa Mpanzu.
Hebu geuka waone.
Huyu hapa Mpanzu.
Jeuri hii hapa, Mpanzu. Sio maneno yangu, maneno ya shabiki.
Hii Mpanzu ndio jeuri ya Simba. Huyu mtu sisi watu wa Simba, mimi jezi nimeichapisha tarehe 27 mwezi wa 7 siku ya birthday yangu.
Mtu kweli kweli.
Niko namuomba Mungu kila siku huyu mtu aje, kasikia maombi yangu.
Lakini Mpanzu, mimi nataka niulize swali moja kuhusiana na Ateba.
Hatimaye
Watu wengi wanasema kwamba mashabiki wanakuwa na wasiwasi kutokuonyesha consistency ya viwanja vya mikoani. Amekuwa anaonyesha consistency kwenye viwanja vikubwa. Tukiangalia amecheza kwenye Mkapa, lakini pia kule Amaan Complex. Licha hapa leo anakuja kucheza hapa Dodoma Jiji. Unaangaliaje?
Blaza, huo uwanja umetulia. Hakuna sababu, huo uwanja umetulia. Ulipoharibika ulifungiwa. Huo uwanja hakuna sababu, Ateba anafunga hapo. Mpira si unatembea hapo? Basi leo kama mpira unatembea hapo, Ateba anafunga. Kwa sababu mpira unasumbua unapodunda dunda. Kingine Ateba jeuri yake midfield. Midfield za Simba kuna mtu pale anaitwa Debora Mavambo Fernandez. Huyu mtu ni balaa. Ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo wa kuunganisha timu, ana uwezo wa kukaba. Lakini kuna mtu mwingine MVP wa Ivory Coast, Charles Junior Wa, ana uwezo mkubwa sana. Kwa kalba ya Ateba, kwa hivi vitimu vyetu hivi atawafunga sana.
mimi nitakutafuta baada ya dakika 90 tuzungumze.
Karibu sana, ubaya ubwela.
Cha mwisho.
Anachozungumza naitakia Simba ushindi, lakini hongera sana kwa bosi wetu Mo. Pochi inafunguka. Mpanzu leo yuko Msimbazi.
Huyo ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yuko hapa katika dimba la CCM Jamhuri. Lengo ni kuweza kutazama mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Asante.